Shalom, shalom, shalom. Napenda kukusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ya Alhamisi ya tarehe 23 ya mwezi wa 7. Mwezi wa madhabahu tunauita Change Your Mind, kubadilisha mtazamo wako na fikra zako. Napenda nikusalimie na kukushukuru wewe unaendelea kutufuatilia katika madhabahu ya washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Napenda nikueleze kitu kimoja ambacho Mungu alichosema nami usiku wa kuamkia leo wakati nikiwa kwenye maombi ya usiku wa manane, kwamba kila msiba uliokuwa umesimama mbele yako Mungu anaenda kuondoa. Kila kesi iliyokuwa imesimama mbele yako, waliokutengenezea kesi, Mungu anaenda kuifuta hiyo kesi. Maana anasema anafuta hati za mashtaka kama alivyoifuta hati ya mashtaka ilivyokuja kwa mfalme Hezekia. Wakati mfalme Senakeribu ametuma, Mungu anaenda kusafisha. Wakati Senakeribu ametuma ujumbe wa hati ya mashtaka ambao kama samasi, Hezekia akaipeleka katika madhabahu ya Mungu. Alivyoifungua na kumwonyesha Mungu, alimuonyesha, nawe Mungu aenda akaifute hiyo kesi iliyosimama. Ni kweli kwa fedha zako hauwezi ukatoka katika hiyo kesi. Kwa mawakili wako, wanasheria hao hawawezi kuifuta hiyo kesi. Hitaji Mungu wa madhabahu ya washindi aweze kuifuta. Maana tunao shuhuda watu wengi wamefutiwa kesi, waliokuwa wamewekwa magerezani, wametumia fedha zao hapo Kahama, hawakuweza, lakini Mungu wa madhabahu ya washindi alipoingia aliweza kufuta kesi. Nawe Mungu atakufutia kesi. Asubuhi ya leo napenda kukuambia kwamba jiunganishe na huyu Mungu ninayemtumikia katika madhabahu hii. Yeye ataweza kufutia hiyo kesi ya madeni. Hayo madeni yaliyosimama hukutisha. Benki imetangaza kuuza nyumba yako. Hebu ungana nami katika maombi haya. Mungu anaenda kufuta hizo hati za kuuza nyumba yako. Mungu anaenda kufungua milango ambayo iliyofungwa. Maana anasema katika Isaya 60 mstari wa 11, malango yako yatakuwa wazi, malango yenye neema. Nataka tuweze kuomba, maana nimepewa umzigo kwa ajili ya wewe, kwa sababu umenyanyasika. Katika Zaburi sura ya 6 mstari wa 6, yatosha kuonelewa, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nami natangaza kuanzia saa hii tuweze kuomba na Mungu wa mbinguni aweze kufungua. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninamuinua baba huyu, namuinua mama huyu, namuinua kijana huyu anayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ninamuinua kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe Mungu wezaye kuondosha vifungo, wewe Mungu wezaye kuondosha kila nila, wewe Mungu wezaye kufungua malango yaliyofungwa na mapepo, malango yaliyofungwa na nguvu za giza, wewe Mungu wezaye kuondosha, kuharibu mifumo yote ya giza, kuharibu mikataba yote ya kuzimu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya uweza wako. Baba, nakushukuru kwa sababu yale yasiyowezekana yanawezekana. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kuweka uweza. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kufungua simu zilizozuiwa. Baba, nakushukuru kwa sababu maana umesema wewe ni Mungu wa karibu, Nami nakushukuru kwa ajili ya kumfungua baba huyu. Nami nakushukuru kwa sababu ya kumfungua kijana huyu, kumfungua dada huyu, kumfungua mama huyu, bibi huyu na babu huyu, haki zake zilizoibiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pensheni yake iliyozuiliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatuma nguvu ya ufunguo, maana wewe Mungu ni ufunguo wa haki. Ufunguo wako hauexpire. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mamlaka yako, kwa sababu ya nguvu yako, kwa sababu ya uweza wako. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Ninaiapiza hii nguvu kutoka katika madhabahu yako Mungu, iweze kufungua, iweze kufungua kampuni iliyozuiliwa, iweze kufungua mizigo hiyo iliyozuiliwa katika bandari mbalimbali, iweze kufungua mizigo iliyozuiliwa kusafiri katika uwanja wa ndege kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hii passport iliyozuiliwa kutoka kusafiri, visa iliyozuiliwa, ninatangaza siku ya leo ikafunguke, visa hiyo ikafunguke, passport hiyo iliyozuiliwa ikaruhusiwe, mizigo hiyo iliyoshikiliwa ikaruhusiwe kusafiri kwa jina la Yesu wa Nazareti. Biashara hiyo iliyozuiliwa imewekewa kizuizi, ninaifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Maana wewe Mungu umesema tupige kelele, tupaze sauti zetu kama tarumbeta. Nami naachilia hiyo nguvu ya kufunguliwa, hiyo nguvu ikawe juu ya baba huyu, hiyo nguvu ikawe juu ya mama huyu, hiyo nguvu ikawe juu ya kampuni hili, hiyo nguvu ya kufunguliwa ikawepo. Baba, ninakushukuru kwa sababu yote yanawezekana. Wewe ni Mungu uwezeshaye. Ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo na mchana wa leo. Ninaamini kupitia Mungu ninayekutumikia katika madhabahu ya washindi, hakika Mungu upo, kwa sababu umesema katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na baba huyo atashinda kwa sababu damu yako ipo inabubujika, damu isiyo expire. Baba, nakushukuru kwa sababu Tanzania yetu inafunguka. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa sababu ya mwingiliano wako, uweze kurejesha heshima, uweze kurejesha kibali. Nyota ya baba huyu, ya mama huyu iliyofungwa, nyota ya vijana hawa wa kike wa kiume iliyofungwa, kibali chao kimefungwa. Baba, ninakifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Mafuta yako mabichi yaweze kulainisha na kuondosha kila nila, mizigo, kila nila za shingoni na mizigo iliyotwishwa isiyotulika, ikawe ni mwisho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ameni. Mungu akubariki, Mungu akulinde mahali popote ulipo, Mungu akufunike, Mungu akuatamie. Barikiwe. Amina. Amina. Karibu.